Mastori ya huku jamani, wakina baba huku wana kilehele, wakiona mgeni kaingia wasema kinyesi kimeona nzi, watamfatafata hao.
Mgeni kahamia mtaani.
Yeah, haifai. Hawajui mgeni huyo alikotoka na majanga gani, hawajui, yani ni kosa wakimwona mtu kamia mtaani.
Mm. Mtaani.
Waume zetu hawakai ndani, nje. Mtu akipita shingo mpaka wanakamata shingo mwanamume wako kama unataka kung'oa angalie pembeni, lakini wapi? Lakini fundisho la juzi tumeona la amani, na tumeona kama ikitokea hiyo itakuwa furaha. Kuna mbaba huyo mtu na mume wake, mke wake ni mtiifu, anaimba kwaya, hana ugomvi na mtu, lakini yule baba shetani alomkaa kichwani mwake amefanya jambo la ajabu na Mungu amdhalilisha. Kuona mgeni baba kiherehere kumfata mapenzi moto moto. Wewe baba si unavyomjua, kaonga sana chips kavu, akikupa lake buku hazidishi. Basi sisi hatuna hili wala aliye, ndugu yangu.
Mm.
Ilifika mida usiku, baba yule kamtoroka mwanamke wake, kaenda gesti, amechukua chumba amelala.
Na mdada mgeni wa mtaani.
Au yo mdada kulala ya Mungu mengi.
Mhm.
Walivyopita walimwengu waliwaona, na kama waliwaona, na siku zote binadamu alikuwa muishi vizuri na wenzako.
Ndiyo.
Tukapanga timu kama watu 10, tukaenda mpaka eneo la tukio na mke wake.
Mhm.
Na house za huku usitegemee house huku ukifumaniwa yule mwenye nyumba, yule mwenye guest akamwambia kaingia namba fulani kamgonge.
Haki ya Mungu.
Wanasema na ukiingia na mwanamume watatu, anawaambia wale wanaume mtakuja kupigwa, huyu ameingia naye zaidi ya watatu.
We anasema.
Wanasema yani wewe huku so
Huku ukiingia kama hivi, wewe umekuja na huyu mwanamke, wewe watatu, kashakuja na wawili hapa nyuma.
ukiwauliza hataki kesi, wakipigana juu wakichinjana, unamuuliza nimekutuma nakuja na saba, wewe anakuhusu nini?
Anakwambia ndio anavyosema. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku tulivyokwenda wale wakasema ameingia humu. Tukamwambia ikoje, ana misigino. Tukamwambia ndo huyo huyo. Kichwa chake kibatebate.
We.
Bwana tukamwambia mama ndo huyo huyo. Kichwa ngedere. Kugonga na baba alikuwa amevaa kitaulo.
Mhm.
Kufika sababu mwanamke ana miguvu, alimtia kibao.
Alimtia mume kibao.
Avomtia kibao kwa yule baba kwa uchungu, sio kachanganyikiwa, kachukua taulo kamrusha yule mkeo usoni, akakimbia kwenye kodro. Baba yule vikalio wasaa vinyanya chungu. Sisi kama alivyozaliwa anazunguka waha, na kama anavyojua gesti za huku mlango mmoja.
Kakimbia kama alivyozaliwa.
Sisi tukakimbia huko tukafunga geti. Baba aliuza utu wake, baba anakimbia huko analia, uso wangu utaweka wapi? Mke wangu umenizalilisha. Baba ule utupu tumeuona kwa kweli, kazalilika. Baba yule anashinda ndani mpaka hivi ninavyoongea. Sio huyo tu, na kila mama huku mikono kama vile wameka shaba,
Imekomaa kwa kusugua sufuria.
mpaka kikulamba kofi sawa sawa, kama umejichubua wanasema vile linacheza kama mtetemko kwa uchungu. Ndio hivyo baba baada ya kupigwa kufumaniwa akakuta nje kibajaji, akazama kuna kibajaji, mwenye kibajaji kuja akawasha. Asoto na mmoja sasa, mwenzako yuko kama alivyozaliwa, unampeleka wapi? Kibajaji kama unavyojua kina pazia, kila anapokwenda anakusanya umati.
Na
Anakusanya umati sasa anapopotelea watu wote wanamfuata yeye nyuma. Mkewe sasa baada ya kuna kabidi aanze kucheka. Akasema hii adhabu aliyopata mpaka afika nyumbani mtakuta kundi zima. Na kwa hiyo tunafika nyumbani kama kuna bibi harusi, watu wamejaa kibao.
na kweli.
Mwenye bajaji mwenyewe mbavu anasema hata sikumuona alipopanda anaambia washa, sikujua kunyuma kwa nimembeba nani. Huyu mtu namshusha.
Hajajua kama yuko wazi.
Akwambia namshusha kama kilikuu. Kashuka nyapu nyapu kazama ndani. Yaani kwa kweli fumaniza huko zinakuwa za ajabu.
Mm.
Kakuta bajaji kaambia bajaji endesha. Mwenye bajaji naye asimwangalie msafiri yuko katika hali gani.
Mm.
Yeye anawasha mbio. Sasa
Sasa watu walikuwa wanamfuata kwa sababu alikuwa hana nguo.
yani watu kama mtakishangaa na mchizi.
Eh.
Na kila mtaa anakusanya watu. Mpaka alipofika kwenye hiyo nyumba, ukimwangalia kama mtu alipigwa na baridi.
Huyo baba kweli.
Kwa baridi lompiga uwanjani kutoka alikotoka kwenye tukio mpaka anaingia kwake. Baba yule kalia kwa aibu. Na sio kama ataendelea kuishi katika huu mji. Kwa sababu baba huko yaani wanazaa ovyo, kukumbuka watoto kuwalea wataki, kazi ndio hiyo kuhangaika. Watoto wamepauka sawa wa Ethiopia kisa huduma, kazi kuonga. Wao angalie viuno vya didima, wasema cheza midumange. Kazi ndio hiyo, kapita jirani kamfuata, kapita fulani kamfuata. Kwanza aibu aliyopata kuanzia naye mpaka nje huku kukusanya umati kwenye bajaji na kuondoka nao kwake.
Mm.
Yaani sio kama baba atatoka nje.
Ndio anavaa suruali za vitambaa mpaka tumboni.
Makalio sasa katoka kula viboko vya jela. Makalio yake amemwingia ndani amembanda. Wasema ana kalio moja, kumbe ana mawili. Hata ule mstari wa kalio alionekani. Yaani akivaa sura sema ana kalio moja alopewa na Mungu, kumbe ana makalio mawili. Huyo mwanamke alipoona mambo yamekuwa mazito, akakimbia akajificha kwenye boksi. Tulichokifanya ile mama akasema tukalinyanyua ile boksi watu kama sita, tukaenda kulitupa nje, sio kavunjika mgongo hatajua mwenyewe.
Naona mgongo sio kama uko sawa kwa sisi tulichokifanya, sababu tumejua yuko mule.
Mkabeba boksi.
Mama akasema mwacheni, baba yule mama akachukua kamba kafunga. Sasa naomba mnyanyue na peni 10,000. Kila kikwangua kama paka. Kafika tena mtupeni kwa nguvu zote.
Akatupwa.
Katupa kabarua, yani jamaa amezalilika, sio kama tutarudia tena. Maana ile kutupa tu katupa simu ya kichwa, shingo sijui. Lakini kwa kweli kwa sababu binadamu ngozi nyeusi na roho ngumu. Ngozi nyeusi hata uitupe wapi, kinyanyuka mbio.
Kanyanyuka mzima.
Mzima ngozi nyeusi maumivu, ndio maana tunakufaga ghafla. Sababu maumivu yanakaa ndani, kwa sababu mbwaga wala bwaga yule mama angekuwa mzungu sasa kashapata matatizo.
Lakini yeye
Lakini aliomba ile sehemu atupo anyanyuke ajistiri akimbie. Kavuka mto mbio. Haya yale maji anashimwa yala bomba yalabi yalabi kaondoka. Baba yule kazalika na bajaji, yeye kazalika na mipigo ya kutupwa. Na tumewakuta utamu kwa sababu inaonekana hata ile tendo hawajafanya ndio kwa naanza. Kwanza ulishoga tu ile vile kamzalisha mume wake kwa sababu mimi sijai kuona mwenye kalio kama lile. Kwa sababu lile stari lake hata tujaliona. Tuje baadaye tulikaa tukashauriana. Hawe, yule baba ina maana Mungu hajampa pindo. Maana kila binadamu ana pindo lake la mstari. Mbona yule kama stari ana? Maana vya alikuwa anakimbia kama anakimbia na kalio moja. Kwa kweli sisi tumeshangaa binadamu yule mbona yuko tofauti na sisi. Na hata kama ana pindo, pindo lake tofauti. Yaani yule baba kwa kweli kamzalilisha.
jamani.
Baadaye tulivyo mmoja mwenye bajaji. Asa jamani, laiti kama ningemwangalia umbile la nyuma. Yaani huyu mtu kama ana nguo nisingempakiza kwa bajaji yangu. Nimekuja mwenyewe kama nilivyoangalia nyuma, ikabidi nitoe naoga baada ya kuweka namba ndogo nikaongeza spidi. Kasa nimeongeza spidi mimi na kile kimanga nyuma iko kana niongelea sikioni. Kwa kweli sikumdai shilingi. Kwanza alivyoshuka alikuwa anaomba bajaji paki. Kama bajaji haijasimama ikasharuka kashakimbia. Huku kama nakwambia ukiingia nyumba za wageni na wanaume wawili watatu, kosa la jinai. Kama siku mzana kwa sababu riziki mafungu 7. Unanipangia kimo cha watu, unabeba wewe. Mimi na mtu na yule mhudumu anamfuata yule mgeni wangu. Kwa kuna yule mtu anaangalia mimi na unanifuata kama kakunja sura. Nikaona shida nikafungua geti mbio. Nikaona kasi akanitia mibao. Maana mtu kama hujui kama neno gani. Mtu tumekuja tunacheka ghafla kakunja uso ananifuata mimi. Kwa kweli nimekimbia, riziki yangu nimeacha pale, sijui kichwendea alimchukua yeye sijui. Yaani kama wanaona wivu.
Kwa nini sasa?
Sijui wanasema sisi tutaki mnaanzisha balaa sisi tumalize. Tukaambia balaa hilo nilianzisha wewe na kusuni. Yaani hawa dada noma.
Sasa wanawake kwa nini?
Au wenye sehemu hiyo wanawake wapo special kwa ajili ya kazi hiyo, kuharibia penzi la watu. Umetoka na mpenzi wako, mbona bia zitakwisha kisha utakimbia ovyo kama ndazimu. Kwa sababu ile baba anavopambishwa akija kwa sababu ni muuaji, unataka kama nife, anakutia mibao, atakutia mikofi wewe mwenyewe mbio. Na ndio hata baba wa kijana anozalika mtamzia kweli, mwache azalika kwa sababu hakujua ile sehemu sio nzuri. Sababu hiyo sehemu hiyo tu yenye tabia hiyo. Tena wanataka kufundisha mgongee mipigo ya taratibu atajua mudumu. Kumbe mama ukikupuka mdeni wako unaye. Huyo baba ana misigino anataka akachukua vitumbua akasogeza nyuma. Ile bisokisi yenyewe mbele nyuma kama milungu hapo anakimbia. Unaweza kusema nyao limegeuka huku nyuma, kumbe liko mbele. Anabana mapaja afiche sehemu za mbele za siri. Huku pembeni sasa kavaga kavaga au ni jeusi afu imekampasua mpaka kwenye mwili.
Kwa nini?
Si ndo kama na mbele na huku mipaja na mikalio yote wazi. Na alivyoshuka akashuka kama furukobe kinyume nyume, alipozama mlango mbio. Maana yule hata akienda kibavu bado yuko sehemu iko wazi, akirudi kimbelembele. Yaani bwana amesalilika. Hiyo gesi kwanza hivyo hivyo unapolala dada. Kwanza hiyo nani hivyo chanika midirisha. Unaweza kaongea na mtu mkapeana vitu hata dirishani. Huyo mwenye gesi ukimwambia hakuna mama. Mama hapa nataka nikusanye hela mama, niongezee nijenge madirisha mama. Kwanza ile feni sasa asema nani helikopta nje. Ta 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 ndo anashtuka. Ukisikia tata watu wanasogea dirishani, mama wameingia hao.
Watu wanawachungulia.
Wakisikia lile feni tunavuja tata, jua mama mgeni kaingia. Basi nyewe tena kwenye mapenzi mubashara. Dada wana chunga wewe tena Mungu anamwambia mama hebu niangalie dirisha. Mtu mwenye anaopoka kwa hey, toka ulivyoanza. Wewe toka kulipuka mama unaniona. Ndio mnakimbilia kuzima tawe na bwana tena.
Anakwambia toka ulivyoanza nini?
Toka ulivyoanza staili hiyo hiyo, yani haona hata mwingine anachoka kama kijua analenga ule wa juu cha kichwa. Unasikia bwana ta, nasikia mtume roho yangu. Mnakimbia yani kwa kweli hamna tamaa, mtu analenga hadi jiwe.
Jamani.
Sasa hivi wanapigwa viboko unawasikia nje mibao mtu anakimbia mpaka wanachandala. Gesti kulala mpaka asubuhi 5,000.
Hey.
Short time 2,500.
Muongo.
Ukilala usiku kunguni kama mvua. Mnasimama wewe baje mpaka kuna kucha mshafanya ile tendo. Amlali.
Na wana maana yake kusema 5,000 hautomalizia 5,000 yako utaondoka. Kwanza kigodoro kivoekiwa chini mawe wewe ukioni. Ukishatia saidi tukifika bonge la jiwe kati losimama. Mama mkizima tatu kama mmeambia ni njoeni mtungate kama nyuki.
Au kunguni.
Mama afu mbele kuna pala maji. Wanakwambia ukiona hali imezidi unachukua maji unakoga uchungu. Yaani kwa kweli baba anaonekana ile jengo lishakufa ila anataka afidie hela zake kwa sababu kigodoro kwanza ukikiona kama ulimi, lakini kivotiwa mashuka unaweza kusema godoro la maana. Ndio maana akichukuliaga kiki kiki pa, mmeona mvanguka?
Nani anasema
Wachukuliaji, mnaona mlivyohangaika. Yaani
Oyo, wanashangilia kipa kafungwa jamani, kipa kafungwa.
wanasemaje?
Kidondoka.
wewe una tala.
Wanashangilia oyo, kipa kafungwa.
Una kelele sana hapo ndo unaondoka hapo. Una kelele sana wewe, kuifanya una style kama John Cena. Cheki umeangusha godoro, watu wanabaki, hey, kumbe walikuwa saa nyingi. Wana tabia mbaya. Yaani hawana hata heshima. Shauri wetu wa mwisho jamani, tunaomba wahudumu wa hiyo house wawe na siri. Mtu hata kama kaja na mtu wa mtu wasiripoti, kwa sababu mtu anapofumaniwa roho huo inaenda mbio. Umeona eh? Mtu roho inamwenda mbio kwa sababu kufumaniwa ni kama tukio la kufa. Kwa sababu kama yule baba uso wake asijui utaweka wapi. Afu alipotoka alipofumaniwa na anapokwenda nyumbani kwake ni kama hatua 10 na ngapi sijui. Hebu fikiria kadhalika kiasi gani. Na yale makunguni yao watafute magodoro mapya. Kwa sababu ile gesi kwanza nyau huku.
Mibati limotoboka.
Wanaambia hapo mwisho kuamka sana lakini saa 11 uko macho, sababu jua linapopiga kwenye mitombo mpaka kitandani. Macheo. Mastori ya huku jamani, wakina baba huku wana kilehele. Wakiona mgeni kaingia, wasema kinyesi kimeona nzi. Watamfatafata hao.
Mgeni kahamia mtaani.
Yeah, haifai. Hawajui mgeni huyo alikotoka na majanga gani. Hawajui, yani ni kosa. Wakimwona mtu kamia mtaani.
Mtaani.
Waume zetu hawakai ndani, nje. Mtu akipita shingo mpaka wanakamata shingo mwanamume wako kama wanataka kung'oa, angalie pembeni, lakini wapi? Lakini fundisho la juzi tumeona la amani, na tumeona kama ikitokea hiyo itakuwa furaha. Kuna mbaba huyo mtu na mume wake, mke wake ni mtiifu, anaimba kwaya, hana ugomvi na mtu, lakini yule baba shetani alomkaa kichwani mwake amefanya jambo la ajabu na Mungu amdhalilisha. Kuona mgeni baba kilehele kumfata mapenzi moto moto. Huyo baba si unavyomjua, kaonga sana chips kavu. Akikupa lake buku hazidishi. Basi sisi hatuna hili wala liye, ndugu yangu. Ilipofika mida usiku, baba yule kamtoroka mwanamke wake, kaenda gesti, amechukua chumba amelala.
Na mdada mgeni wa mtaani.
Au huyo mdada kulala ya Mungu mengi. Walivyopita walimwengu waliwaona, na kama waliwaona, na siku zote binadamu walikuwa muishi vizuri na wenzako.
Ndio.
Tukapanga timu kama watu 10, tukaenda mpaka eneo la tukio na mke wake. Na house za huku usitegemee house huku ukifumaniwa yule mwenye nyumba, yule mwenye guest akamwambia kaingia namba fulani kamgonge.
Haki ya Mungu.
Hawa kama umejichubua wanashavu lenye linacheza kama mtetemko kwa uchungu. Ndio hivyo baba baada ya kupiga kufumaniwa akakuta nje kibajaji, akazama kuna kibajaji. Mwenye kibajaji kuja akawasha. Asoto namuuliza sasa, mwenzako yuko kama alivyozaliwa unampeleka wapi? Kibajaji kama unavyojua kina pazia. Kila anapokwenda anakusanya umati. Anakusanya umati sasa anapopotelea watu wote wanamfuata yeye nyuma. Mkewe sasa baada ya kuna kabidi aanze kucheka. Akasema hii adhabu aliyopata mpaka afika nyumbani mtakuta kundi zima. Na kwa hiyo tunafika nyumbani kama kuna bibi harusi, watu wamejaa kibao.
Na kweli.
Mwenye bajaji mwenyewe mbavu anasema hata sikumuona alipopanda anaambia washa sikujua kunyuma kwa nimembeba nani. Huyu mtu namshusha.
Hajajua kama yuko wazi.
Akwambia namshusha kama kilikuu. Kashuka nyapu nyapu kazama ndani. Yaani kwa kweli fumaniza huko zinakuwa za ajabu. Kakuta bajaji kaambia bajaji endesha. Mwenye bajaji naye asimwangalie msafiri yuko katika hali gani. Yeye anawasha mbio. Sasa
Sasa watu walikuwa wanamfuata kwa sababu alikuwa hana nguo.
yani watu kama mtakishangaa na mchizi. Na kila mtaa anakusanya watu. Mpaka alipofika kwenye hiyo nyumba, ukimwangalia kama mtu anapigwa na baridi.
Huyo baba kweli.
Kwa baridi lompiga uwanjani kutoka alikotoka kwenye tukio mpaka anaingia kwake. Baba yule kalia kwa aibu. Na sio kama ataendelea kuishi katika huu mji. Kwa sababu baba huko wanazaa ovyo, kukumbuka watoto kuwalea wataki, kazi ndio hiyo kuhangaika. Watoto wamepauka sawa wa Ethiopia kisa huduma kazi kuonga. Wao angalie viuno vya didi mambo ya Arabi Arabi kaondoka. Baba yule kazalika na bajaji, yeye kazalika na mipigo ya kutupwa. Na tumewakuta utamu kwa sababu inaonekana hata lile tendo hawajafanya ndio kwa naanza. Kwanza ulishoga tu vile kamzalisha mume wake kwa sababu mimi sije kuona mwenye kalio kama lile. Kwa sababu lile stali lake hata hatujaliona.
Sasa baadaye tulikaa tukashauriana. Hawe, yule baba ina maana Mungu hajampa pindo. Maana kila binadamu ana pindo lake la mstari. Mbona yule kama stari ana?
We
Maana vya alikuwa anakimbia kama anakimbia na kalio moja. Kwa kweli sisi tumeshangaa binadamu yule mbona yuko tofauti na sisi. Na hata kama ana pindo, pindo lake tofauti. Yaani yule baba kwa kweli kamdhalilisha.
jamani,
Baadaye tulivyo mmoja mwenye bajaji. Asa jamani, laiti kama ningemwangalia umbile la nyuma. Yaani huyu mtu kama ana nguo nisingempakiza ile bajaji yangu. Nimekuja mwenyewe kama nilivyoangalia nyuma, ikabidi nitoe naoga baada ya kuweka namba ndogo nikaongeza spidi. Kasa nimeongeza spidi mimi na kile kimanga nyuma iko kana niongelea sikioni. Kwa kweli sikumdai shilingi. Kwanza alivyoshuka alikuwa anaomba bajaji paki. Kama bajaji haijasimama ikasharuka kashakimbia. Huku kama nakwambia ukiingia nyumba za wageni na wanaume wawili watatu, kosa la jinai. Kama siku mzana kwa sababu riziki mafungu saba. Unanipangia kimo cha watu, unabeba wewe. Mimi na mtu na yule mhudumu anamfuata yule mgeni wangu. Kwa kuna yule mtu anaangalia mimi na unaifuata kama kakunja sura. Nikaona shida nikafungua geti mbio. Kaona kasi akantia mibao. Maana mtu kama hujui kama neno gani. Mtu tumekuja tunapima. Wasema cheza midumange. Kazi ndio hiyo, kapita jirani kamfuata, kapita fulani kamfuata. Kwanza aibu aliyopata kuanzia naye mpaka nje huku kukusanya umati kwenye bajaji na kuondoka nao kwake. Yaani sio kama baba atatoka nje.
Ndio anavaa suruali za vitambaa mpaka tumboni.
Makalio sasa katoka kula viboko vya jela. Makalio yake amemwingia ndani amembanda. Wasema ana kalio moja, kumbe ana mawili. Hata ule mstari wa kalio alionekani. Yaani akivaa sura sema ana kalio moja alopewa na Mungu, kumbe ana makalio mawili. Huyo mwanamke alipoona mambo yamekuwa mazito, akakimbia akajificha kwenye boksi. Tulichokifanya ile mama akasema tukalinyanyua ile boksi watu kama sita, tukaenda kulitupa nje. Sio kavunjika mgongo hata mwenyewe. Naona mgongo sio kama uko sawa. Kwa sisi tulichokifanya. Sababu tumejua yuko mule.
Mkabeba boksi.
Yule mama akasema mwacheni, baba yule mama akachukua kamba kafunga. Tukasema naomba mnyanyue na peni 10,000. Kila kikwangua kama paka. Kafika kama mtupeni kwa nguvu zote.
Akatupwa.
Katupa kabarua, yani jamaa amezalilika, sio kama atarudia tena. Maana ile kutupa tu katupa simu ya kichwa, shingo sijui. Lakini kwa kweli kwa sababu binadamu ngozi nyeusi na roho ngumu. Ngozi nyeusi hata uitupe wapi, kinyanyuka mbio.
Kanyanyuka mzima.
Mzima ngozi nyeusi maumivu, ndio maana tunakufaga ghafla. Sababu maumivu yanakaa ndani, kwa sababu mbwaga wala bwaga yule mama angekuwa mzungu sasa kashapata matatizo.
Lakini yeye
Lakini aliomba ile sehemu atupo anyanyuke ajistiri akimbie. Kavuka mto mbio. Haya yale maji yanashimwa yala wanasema. Na ukiingia na mwanamume watatu anawaambia wale wanaume mtakuja kupigwa. Huyu ameingia naye zaidi ya watatu.
we anasema
Wanasema yani wewe huku so
Huku ukiingia kama hivi, wewe umekuja na huyu mwanamke, wewe watatu, kashakuja na wawili hapa nyuma.
ukiwauliza hataki kesi.
anakwambia ndo anavyosema.
Wakipigana juu akichinjana. Unamuuliza nimekutuma nakuja na saba wewe anakuhusu nini? Kwa hiyo siku tulivyokwenda wale wakasema ameingia humu. Tukamwambia ikoje, ana misigino. Tukamwambia ndo huyo huyo. Kichwa chake kibatebate.
We.
Mbona tukamwambia mama ndo huyo huyo. Bichwa ngedere. Kugonga na baba alikuwa amevaa kitaulo. Kufika sababu mwanamke ana miguvu, alimtia kibao.
Alimtia mmeke kibao.
Avomtia kibao kwa yule baba kwa uchungu sio kachanganyikiwa, kachukua taulo kamrushia yule mkeo usoni, akakimbia kwenye kodro. Baba yule vikalio wasaa vinyanya chungu. Sisi kama alivyozaliwa anazunguka waha.
Kakimbia kama alivyozaliwa.
Na kama anavyojua geti za huku mlango mmoja. Sisi tukakimbia huko tukafunga geti. Baba aliuza utu wake. Baba anakimbia huko analia. Uso wangu utaweka wapi? Mke wangu umenizalilisha. Baba ule utupu tumeuona, kwa kweli kazalilika. Baba yule anashinda ndani mpaka hivi ninavyoongea. Sio huyo tu. Na kila mama huku mikono kama vile wameka shaba.
Imekomaa kwa kusugua sufuria.
Mpaka kulamba kofi sasa.